Ilikuwa ni wazo langu baada ya kuapishwa ili kuondokana na chembe chembe zile ambazo zilikuwa zinaonekana za malalamiko, chembe chembe nyingine ambazo zilikuwa zinaleta hitilafu za watu kuhisi kuna ubaguzi au watu kuhisi kwamba ajira hutolewa kwa watu wenye uwezo tu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuanzisha na kulibeba wazo hili ambalo lilikuwa ni mtazamo wangu wa uanzishwaji wa Ajira Portal Mobile App ambayo leo ndiyo siku ambayo tunaizindua ili Watanzania wote walioko hapa nchini, lakini Watanzania walioko nje ya nchi wataweza kutumia mfumo huu kuweza kujisajili, lakini pia kuweza kuleta maombi ya ajira zile ambazo zinatangazwa. Ndugu wageni waalikwa, kabla ya kuendelea na hotuba yangu, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote mliofika hapa katika uzinduzi wa programu hii muhimu, na nimefarijika sana kuona baadhi ya wadau muhimu wakiwemo waombaji wa fursa za ajira ndani ya utumishi wa umma nao wameshiriki katika uzinduzi huu muhimu sana. Uwepo wenu unaonyesha ni kwa kiasi gani mnatamani kuona Sekretarieti ya Ajira inaendelea kuboresha utendaji kazi kwa kutumia TEHAMA ili kuhakikisha serikali inapata watumishi wenye uwezo wa kutekeleza mipango na maendeleo ya serikali kwa wananchi wake. Aidha, nitumie nafasi hii kuipongeza Sekretarieti ya Ajira kwa ubunifu na maboresho ambayo imekuwa ikiyafanya kwa kutumia TEHAMA ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu yake. Mifano imeelekezwa mingi ikiwemo mfumo wa maombi ya kazi unaojulikana kama Recruitment Portal ambao umeongeza ufanisi na kupunguza gharama za uendeshaji wa michakato ya ajira kwa kiwango kikubwa. Nimefurahi zaidi kuona kuwa mipango na ubunifu wenu unamlenga mwananchi wa kawaida ambaye yupo maeneo mbalimbali na huduma za kijamii hasa vijijini. Lengo la kuboresha mchakato huu ni kuona mwananchi anapata huduma bora zenye gharama nafuu na kwa haraka zaidi. Ndugu mwenyekiti wa bodi, nimefarijika kusikia wenzetu wa mradi wa uimarishaji mfumo wa sekta ya umma, yani PS3+, ambao wamewezesha kiwango kikubwa ujenzi wa Ajira Portal mobile app na maboresho yaliyofanyika kwenye mfumo wa Ajira Portal kwa kuchangia rasilimali fedha, wapo mahali hapa. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana kwa michango yenu ambayo imelenga uboreshaji wa utoaji huduma kwa jamii. Asanteni sana. Ndugu waalikwa, serikali ya awamu ya sita katika miezi 8 ya mwanzo chini ya uongozi madhubuti wa rais wetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, imeendelea kufanya mapinduzi makubwa kwenye sekta mbalimbali ikiwemo ajira, elimu, afya, nishati, viwanda, barabara, madini, viwanja vya ndege, uchukuzi wa anga, uchukuzi wa reli, uchukuzi wa majini, utalii na maeneo mengine. Maeneo hayo yote yanahitaji rasilimali watu wenye weledi wa hali ya juu. Ndugu mwenyekiti, ninasema mambo haya ili tuone kwa pamoja swala la ajira katika utumishi wa umma kuwa ni swala nyeti la msingi na umuhimu linalotuwezesha kupata nguvu kazi yenye ubunifu, yenye ujuzi, wenye maadili mema ili kuiwezesha serikali kutekeleza ipasavyo malengo yake inayojiwekea, hususan kufikia uchumi wa kati na uchumi wa juu. Ndio maana ninasisitiza matumizi ya mbinu za kisasa ikiwa ni pamoja na kutumia TEHAMA katika kuendesha michakato ya ajira itasaidia kuepushwa rushwa na upendeleo, kuwapata watumishi wa umma wazalendo na wenye kulipenda taifa lao na kwa nchi yao, wenye maadili mema na wenye uwezo wa kututoa hapa tulipo na kutufikisha kwenye uchumi wa kati wa juu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, kama tulivyosikia, mfumo wa maombi ya kazi kupitia simu za kiganjani, yani Ajira Portal Mobile App, umelenga kuwapunguzia adha mbalimbali walizokuwa wakikutana nazo waombaji fursa za ajira, kama upashanaji wa taarifa zinazohusu ajira serikalini. Hatua mbalimbali za michakato ya ajira zitawafikia waombaji kazi pale walipo kupitia simu zao za kiganjani.
Hivyo ninawataka waombaji fursa za ajira serikalini kuanza sasa kutumia mobile app hii ambayo itapunguza changamoto nyingi mlizokutana nazo kama zilizoelezwa na katibu wa Sekretarieti ya Ajira. Endapo mfumo huu utatumika vizuri, nina imani na ninaamini waombaji wengi wa fursa za ajira watakuwa karibu zaidi na taasisi hii. Aidha, ubunifu huu utawafanya wahitimu wetu wengi wakati wanaposubiri ajira serikalini kutokuwa na haja ya kubaki mijini pasipo na sababu za msingi, kwa kuwa huduma hii sasa itawaunganisha na kuwaweka pamoja na kwa karibu zaidi wahitimu, kwa kuwa itapatikana popote pale mijini na vijijini. Unaweza kupata job alert. Unaweza kupata job alert kupitia simu za kawaida. Yaani unabonyeza nyota 152 nyota 00 hash, utapata taarifa za ajira zilizotangazwa na serikali. Wahitimu mtakaporudi kwenye maeneo yenu ya uzalishaji, nina imani taifa litaongeza uzalishaji na kuimarisha uchumi wake. Ndugu mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi kinatambua na kuenzi matumizi ya teknolojia nchini. Pamoja na Chama cha Mapinduzi, serikali ambayo inaongozwa na CCM kwa nyakati tofauti imekuwa ikifanya maboresho mbalimbali ya kiutendaji, hususan matumizi ya TEHAMA ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi, lakini pia kuongeza kasi ya huduma na kupunguza gharama kwa mtumiaji. Ndugu waalikwa, kwa kuendelea kutambua dhana hiyo, serikali ya awamu ya sita imeona umuhimu wa kuboresha zaidi matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi kwa kuunda wizara kamili yenye kusimamia TEHAMA. Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2021 ulibeba kauli mbiu isemayo TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na uwajibikaji. Hivyo unaendelea kuipongeza Sekretarieti ya Ajira katika jitihada za kuboresha utendaji wake kwa kutumia TEHAMA. Ndugu waalikwa, katibu wa Sekretarieti ya Ajira ameainisha changamoto kadhaa ambazo zinahitaji rasilimali fedha ili kuweza kufikia dira ya taasisi anayoiongoza inayosema kuwa kituo bora cha ajira katika utumishi wa umma. Hivyo basi, nachukua fursa hii kuwaomba wadau wetu wa maendeleo waliofanikisha ujenzi wa mfumo huu waweze kutusaidia zaidi katika ujenzi wa mfumo mwingine ukiwemo mfumo wa Online System for Aptitude Test OSAT, ambao utatusaidia sana kuweza kuwapima watendaji na watumishi katika maeneo mbalimbali kule waliko, ambao utaondoa adha kubwa inayowakabili waombaji fursa za ajira pia serikalini, mafunzo kwa ajili ya watumiaji wa mfumo wa Ajira Portal na nyinginezo. Ndugu waalikwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku chache zilizopita ametoa vibali vya ajira nyingi sana. Ajira hizi ndani ya serikali zipo ajira rasmi na zipo ajira ambazo si rasmi. Kwa mfano, katika ajira rasmi zilizotolewa serikalini ni pamoja na TRA, TANESCO, TAKUKURU, uhamiaji, polisi, magereza, walimu, afya, wahandisi na vibali vingine anaendelea kuvitoa. Lakini kutokana na idadi kubwa sana ya vijana wahitimu wa vyuo mbalimbali waliopo majumbani, ajira hizi haziwezi kutosheleza kuajiri vijana wote. Hivyo ninawaomba viongozi wenzangu tuliopewa nafasi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tuungeni mkono jitihada zinazofanywa na rais wetu kwa kutengeneza ajira zisizo rasmi nje ya serikali kwa kuzingatia maelekezo na kurejea misingi iliyowekwa tangu nyakati za TANU kwenye Azimio la Arusha la mwaka 1967 iliweka utaratibu wa kutekeleza mpango wa kudumu wa agizo la chama kwamba kila mwenye uwezo wa kufanya kazi na afanye kazi. Agizo hilo lilitolewa baada ya kikao cha kamati kuu ya chama kilichofanyika kule Lindi tarehe 1 mpaka tarehe 2 Mwezi Novemba mwaka 1976, na imeandikwa katika kijitabu kinachoitwa Kila Mmoja na Afanye Kazi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wa kuteuliwa na kuchaguliwa katika maeneo yenu, tutafute fursa za ajira zisizo rasmi ambazo tukisoma kijitabu hiki kimetoa mwanga ambao Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisisitiza wakati wa Azimio la Arusha, lakini pia baada ya kikao hiki cha kamati ya halmashauri kuu kilichoketi kule Lindi mwaka 1976. Ndugu zangu, mwaka 76 hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitoa agizo kwa watumishi wa umma waliostaafishwa kurudi vijijini ili kushiriki katika kazi za uzalishaji mali pamoja na wanakijiji, ikiwa ni pamoja na wazururaji wa mjini kurudishwa vijijini ili wakalime. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kila mmoja anashiriki katika shughuli za kuinua uchumi wa taifa lake bila kutegemea ajira za serikalini. Hatuna sababu ya kuendelea kusema waliostaafu warudi vijijini. Tutumie fursa tulizonazo sasa hapa tulipo mijini kuendelea kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ili tuweze kulijenga taifa letu. Mwaka 1977 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara ya 22 ibara ndogo ya kwanza fasili ya pili imezungumzia haki ya mtu kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1984 na ibara ya 15 fasili ya 6. Vivyo hivyo mwaka 1983 yalitolewa maelekezo ya juu kabisa ya utekelezaji wa sheria ya matumizi ya nguvu kazi. Baada ya sheria ya matumizi ya nguvu kazi kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo na kuidhinishwa na Rais, ilianza kutumika tarehe 1 mwezi Julai mwaka 1983. Sheria hiyo ilitungwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengwa katika misingi ya ujamaa na kujitegemea. Kila mtu aliyekuwa na uwezo wa kufanya kazi na afanye kazi ya halali inayompatia riziki kwa mwaka mzima wakati wote, na lengo lake ya matumizi ya nguvu kazi ni kuhakikisha matumizi kamilifu ya nguvu kazi ya taifa katika ajira halali zenye kipato kwa anayehusika zinazojenga uchumi wa taifa. Maelekezo na miongozo ya jinsi ya utekelezaji wa maagizo hayo ambayo hadi sasa hayajafuatwa ipasavyo yanaishi na yanaweza kutekelezwa endapo kila mmoja wetu ataamua kuwajibika katika nafasi yake kwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ikiwa ni pamoja na viongozi wa kila sekta kufanya kazi kwa kushirikiana. Maandiko haya yapo kwenye kituo chetu cha kumbukumbu za nyaraka za taifa. Twendeni tukayasome ili tuweze kuwasaidia Watanzania na kuinua uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, anatekeleza kwa vitendo kwa kujenga vituo vya kati vya ufundi stadi, yani VETA, nchi nzima, ili kuongeza fursa kwa wananchi kujiajiri wenyewe baada ya kuhitimu. Hivyo ni wajibu wetu sisi wasaidizi wake kutumia fursa hiyo kubadili mitazamo ya vijana kwenye maeneo yetu, kuwa wabunifu na kufikiri nje ya boksi ili kuunga mkono jitihada za rais wetu kuwatengenezea wananchi wetu fursa za ajira na kubuni kazi mbalimbali za mikono, kazi mbalimbali za kilimo, kazi mbalimbali za viwanda vidogo vidogo na huduma kupitia miradi ya TASAF iliyo nchi nzima na taasisi zetu za kifedha ambazo tayari zinaendelea kuleta maendeleo katika maeneo yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, na itifaki hapa imezingatiwa. Nichukue fursa hii adhimu kwa niaba ya jamii nzima ya Sekretarieti ya Ajira na wadau mbalimbali waliopo hapa kukushukuru kwa kukubali kuja kuzindua mfumo huu wa Ajira Mobile App, mfumo ambao naamini utaongeza chachu ya utoaji wa huduma bora serikalini. Tunashukuru kwa kuja kutuzindulia mfumo huu, naamini hii ni mara ya pili ndani ya juma hili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, wakati tunakabidhiwa jukumu hili la kuendesha michakato ya ajira katika utumishi wa umma, tulikabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo malalamiko ya waombaji wa fursa za ajira, mazoezi yetu kuchukua muda mrefu, utunzaji wa kumbukumbu ambao ulikuwa hauridhishi, pamoja na watumishi wetu Walichukua muda mrefu sana kuendesha michakato ya ajira katika utumishi wa umma. Sasa hili, Mheshimiwa Waziri, tukaona kwamba inabidi tubadilike. Na katika kubadilika tulianza kujiwekea mipango mbalimbali, na tulianza na mpango mkakati wa taasisi ambao tuliandaa dira na dhima. Na dira yetu inasema au tunatamani kuwa kituo bora cha michakato ya ajira katika utumishi wa umma. Na dhima ni kuendesha michakato ya ajira kwa kutumia mbinu za kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, changamoto tulizokuwa nazo zilitufanya tuanze kufikiri tofauti. Kwa pamoja tuliamini matumizi ya TEHAMA yangeweza kuboresha utendaji wetu wa kazi pamoja na kutuongezea ufanisi. Ili kuhakikisha taarifa za michakato ya ajira zinawafikia walengwa ambao wengi wao ni vijana, mwaka 2012, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza na tovuti. Lakini sambamba na tovuti ambayo naamini imekuwa msaada sana, tumeongeza wigo wa upashanaji habari kwa kufungua akaunti za mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Pamoja na hiyo, tuna kitu tunaita bulk SMS system. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kutumia mifumo hii tukaona changamoto zinaanza kupungua. Sambamba na hilo, hatukuishia hapo tu, tulifungua barua pepe za kiofisi ambazo zilisaidia sana kujibu maswali na hoja mbalimbali. Kwa mfano, tunayo katibu@ajira.go.tz, gcu@ajira.go.tz, lakini tulikuwa na namba za simu kwa ajili ya wenzetu ambao wanataka kupata taarifa mbalimbali. Namba hizo ni 0735 39 82 59, tuna 084 39 82 59, tuna 0679 39 82 59 na 0736 00 5511. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2014 Sekretarieti ya Ajira kushirikiana na IGA, Mamlaka ya Serikali Mtandao, tulibuni na kusanifu mfumo wa maombo ya kazi ujulikanao kama recruitment au ajira portal. Lengo ilikuwa ni kuboresha utendaji wa kazi pamoja na kukabiliana na changamoto ambazo tulikuwa tunakabiliana nazo. Mfumo huu umeleta mapinduzi makubwa sana ndani ya taasisi na kwa wadau wetu. Wadau wa fursa za ajira tumeondolea adha ya kutuma maombi kwa njia ya posta na kutokuwa na uhakika wa kufika kwa maombi ya kazi kwa muda. Na vile vile tulipoanzisha ajira portal, muda wetu wa kufanya kazi ulipungua. Tulipoanza mwaka 2015 tulikuwa tunachukua zaidi ya siku 90 kukamilisha michakato, lakini baada ya kutumia poto zimepungua mpaka kufikia siku 42 kwa mwaka huu. Aidha, malalamiko juu ya changamoto yamepungua sana kwa sababu ya mifumo ambayo tumesema. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna huduma nyingine ya bulk SMS. Hii tunapotaka kuwafikia walengwa, mathalan tunahitaji kuwafikishia taarifa kwa haraka sana, tunatuma ujumbe unaofanana kwa walengwa wote, na ujumbe mmoja tunaweza kuwafikia walengwa karibu 2000 kwa wakati mmoja. Imetusaidia sana kurahisisha utendaji wetu wa kazi. Lakini vile vile tumekuwa na ubunifu kwenye ajira portal, tuna kitu kinaitwa job alert. Waombaji wetu wa kazi wanaweza ka subscribe akataka kupata taarifa za ajira kupitia simu ya mkononi. Kwa hiyo inapotokea tu nafasi ya ajira inamwambia, kwa mfano ni mchumi, yeye atasema pale nataka nipate taarifa kupitia simu ya mkononi. Na hii haijalishi kwamba ni simu janja kwa maana smartphone, hata hizi ambazo za kawaida za kitochi anaweza kupata taarifa, Mheshimiwa Waziri. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri, mafanikio kadhaa ambayo nimeyasema, tumepata changamoto kadhaa. Ya kwanza ni kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano, na hivyo taasisi kama taasisi hatuna budi kuendelea kubadilika kwa kasi hiyo hiyo ambayo inatokea kwenye mazingira. Mathalan, miaka ya nyuma huduma ya TEHAMA zilikuwa zinapatikana kupitia maduka ya internet, internet cafe, na baadaye matumizi ya laptop yakaingia. Ndani ya muda mfupi matumizi ya kompyuta yameanza kupungua katika kutoa huduma kwa wananchi, na badala yake huduma nyingi zimepatikana kwenye simu za kiganjani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa msingi huo, Sekretarieti ya Ajira naomba tuchukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa mradi wa uimarishaji mfumo wa sekta ya utumishi wa umma, Public Sector System Strengthening Plus au PS3, chini ya ufadhili wa USAID, ambao wametoa rasilimali fedha ili kukamilisha shughuli hii ambayo mgeni rasmi utaizindua leo. Huduma hii itakuwa inapatikana kwenye Play Store Za simu janja na itakuwa na manufaa makubwa kwa waombaji fursa za ajira kupitia mobile app ambayo utaizindua leo. Waombaji wa fursa za ajira watapata taarifa za uwepo wa nafasi za kazi, taarifa za michakato ya ajira kupitia simu zao za kiganjani. Aidha, wataweza kujisajili, kuingia kwenye akaunti zao, kupakia taarifa za vyeti vyao na kuomba kazi kupitia mobile app hii ambayo utaizindua Mheshimiwa mgeni rasmi. Huduma hii ya mobile app itaongeza wigo wa upashanaji wa habari na kuokoa fedha zilizokuwa zikipelekwa kwenye internet cafe na matumizi mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa uimarishaji wa mifumo ya sekta ya umma PS3 Plus chini ya USAID umeiwezesha Sekretarieti ya Ajira kufanya maboresho mengine makubwa kwenye mfumo wetu wa Ajira Portal, ambapo mfumo sasa unatumiwa na taasisi zote zilizokasimiwa majukumu ya kuajiri na Sekretarieti ya Ajira, vyuo vikuu na mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa inasaidia sana upashanaji wa taarifa za walioajiriwa ndani ya sekta ya umma na inakuwa rahisi zaidi sasa, na tunaondolewa usumbufu mkubwa wadau wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto kadhaa. Kwa kawaida unapokuwa na mafanikio, changamoto ni nyingi. Ya kwanza, kukosekana kwa mfumo wa kielektroniki wa kuwachuja waombaji kazi, ambao kwa sasa tunalazimika kuwaita kwenye michujo kwenye kumbi za usaili. Hii ni changamoto kwetu. Ya pili, kukosekana kwa mfumo wa utambuzi wa haiba na tabia za waombaji wa fursa za ajira unaojulikana kwa jina la kitaalamu la Psychometric Testing System. Mfumo huu ungelenga sana au utalenga sana kusaidia kutambua tabia na haiba za waombaji wa kazi. Vile vile tunakosa sana miundombinu ya video conference. Tunatamani sana kuwasiliana na wenzetu kupitia video conference, lakini tuna kodi kwa sasa hivi. Vile vile tunatakiwa tuwe na call centers ambazo hatuna kwa sasa hivi, na nyingine ni uhaba tu wa vitendea kazi. Pamoja na hilo, niseme tu tuna mikakati. Ya kwanza, tunatarajia kwamba tukiweza kupata fedha kwa wadau mbalimbali wa hisani na serikali, tuwe na kitu kinaitwa online system for aptitude test kwa ajili ya kuwachuja waombaji kazi. Mfumo huu utaondoa sana kero ambayo waombaji wetu wa kazi sasa hivi wanakabiliana nayo, kwamba hawatatoka tena huko mikoani, watafanyia usaili kule waliko. Tunatamani vile vile tujenge huu mfumo wa utambuzi wa haiba psychometric testing system, na tuko kwenye mikakati hiyo. Na vile vile mheshimiwa, tunatamani sana kuboresha kanzidata zetu na kununua vifaa vya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nihitimishe. Naomba nikuhakikishie kuwa Sekretarieti ya Ajira itaendelea kutumia mbinu za kisasa kwenye michakato ya ajira ili kupata rasilimali watu inayokidhi matarajio ya sasa ya serikali na kuelekea nchi ya uchumi wa kati wa kiwango cha juu. Kipekee nirudie tena kuwashukuru wenzetu wa USAID kwa mradi wao ule wa PS3. Hawa wametusaidia sana kutufikisha hapa tulipofika. Tunawashukuru sana.
Nichukue fursa hii kukushukuru na kukupongeza kwa kuzindua mfumo wa maombi ya kazi kupitia simu ya kiganjani. Kwetu sisi kama taasisi, tukio hili ni muhimu sana kwa sababu inalenga kuwafikia au kuwafikishia taarifa wananchi wengi zaidi kuhusu fursa za ajira zilizopo serikalini, hali ambayo itaongeza uwazi na ushindani katika kutoa ajira katika sekta ya umma. Aidha, mfumo huu utapunguza gharama na kuongeza ufanisi. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Sekretarieti ya Ajira naahidi kuwa tutaendelea kuboresha utendaji kazi wetu kwa kutumia TEHAMA kama ulivyosisitiza na tutaendelea kuboresha mfumo wetu ili tulete ufanisi katika utendaji kazi wetu. Aidha, tunakushukuru sana wewe pamoja na uongozi wote wa wizara kwa ushirikiano ambao mnaendelea kuipa Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri, napenda pia kutumia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wenzetu kutoka mradi wa PS3 Plus unaofadhiliwa na USAID ambao kwa leo wako pamoja nasi kwa namna ambavyo wanavyoshirikiana nasi katika kuboresha mifumo ya sekta za umma na kipekee mchango wao kwenye uboreshaji wa mifumo ya Sekretarieti ya Ajira. Nina imani kubwa kuwa tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa maendeleo na hususan wenzetu wa USAID ili kuweza kuendelea kuboresha utendaji kazi wa majukumu tuliopewa. Mheshimiwa Waziri, Lengo letu kama taasisi ni kuona kuwa taasisi hii inaendelea kuwa kiungo muhimu sana kwenye utendaji kazi wenye mabadiliko, hususan kupitia matumizi ya TEHAMA. Tunaamini kupitia teknolojia tutaharakisha sana maendeleo yetu katika nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo machache, naomba kumaliza kwa kuahidi kuwa tutayatekeleza majukumu yaliyo mbele yetu ili kuhakikisha kuwa utumishi wa umma unakuwa na watumishi wenye sifa zinazotakiwa. Baada ya maelezo haya mafupi, kwa mara nyingine tena nakushukuru kwa kuzindua mfumo huu wa maombi ya kazi kupitia simu za kiganjani. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana na nakutakia afya njema.